Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inaendelea kuchukua hatua za makusudi kuwaimarisha waandishi wa habari nchini katika uelewa na uripoti wa taarifa za ukaguzi wa serikali, hatua inayolenga kuboresha namna ya ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali zinavyotafsiriwa na kufikishwa kwa jamii bila kupotosha.
Baada ya mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri wa taarifa za ukaguzi, mkichangia kwa vitendo kuimarisha uwajibikaji, uwazi na matumizi bora ya rasilimali za umma nchini.
Hatua hiyo inalenga kuwajengea waandishi wa habari uwezo wa kuelewa kwa kina majukumu ya mdhibiti mkuu wa serikali katika kusimamia mapato, matumizi ya fedha za umma pamoja na rasilimali za taifa ili kuimarisha uwajibikaji na uwazi katika taasisi za umma.
Ni ukaguzi wa CAG unafanyikaje na CAG anapokagua anaangalia vitu gani, lakini pia CAG anapokagua anakagua kwa maana ya kwamba kuna aina ngapi za ukaguzi ambazo CAG anazitekeleza. Aina ya hati za ukaguzi ambazo CAG anazitoa, na hizi hati tunafahamu ya kwamba bado elimu inahitajika. Kwa hiyo mtaalamu kutoka TSSU atatoa hiyo elimu kwamba hati kwa mfano inayotolewa hati chafu inamaanisha nini, au hati mbaya inamaanisha nini. Kwa hiyo hiyo elimu itatolewa kwa waandishi wa habari. Ni kwamba tunatarajia baada ya mafunzo haya tuweze kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya habari ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuelimisha umma. Sasa tunataka tuwawezeshe kielimu ili basi wenzetu wa vyombo vya habari waanze kufanya uchechemuzi kwa maana ya kuandika makala kwenye magazeti, kuandika vipindi vya redio na vipindi vya television, ili basi yule mwananchi ambaye CAG anakagua kwa niaba yake aweze kuelewa kazi na majukumu ya CAG. Lakini naomba pia niseme jambo moja. Ni vyema sasa sisi wote kwa ujumla wetu, waandishi wa habari, asasi za kiraia, madiwani, wabunge, tuendelee kujenga au kuendeleza utamaduni wa kuzisoma ripoti za ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo kwa niaba ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG Charles Kichere, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Morogoro Baraka Mfugale amesema mafunzo hayo ni sehemu ya mkakati wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa kushirikiana na vyombo vya habari katika kuelimisha umma kuhusu matumizi sahihi ya fedha za umma.
Na kwa kuendelea kuwa wadau muhimu katika kuimarisha uwazi, uwajibikaji na usimamizi bora wa rasilimali za umma. Ndugu washiriki, mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi unaolenga kuimarisha ushirikishwaji wa wadau hususan vyombo vya habari katika mchakato wa uwajibikaji na matumizi ya rasilimali za umma. Mpango mkakati wa NAOT unatambua kuwa vyombo vya habari ni kiungo muhimu katika taarifa za ukaguzi na wananchi, kwa kuwa ninyi ndio mnaobeba jukumu la kuifafanua, kuichambua na kuifikisha taarifa hiyo kwa umma kwa lugha rahisi na inayoeleweka.
Kwa upande wao, waandishi wa habari kupitia chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro, Morogoro Press Club, wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kuongeza uelewa na weledi katika kuripoti taarifa ya ukaguzi kwa usahihi na kwa maslahi mapana ya jamii.
Kwa sababu wakati mwingine hoja zinaibuliwa alafu labda zinaachwa hapo hapo, au zinaibuliwa lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Lakini sisi kama wanahabari kupitia mafunzo haya tunaweza sasa tukajua ni wapi tunaweza tukaenda kutengeneza habari. Sisi kama muhimili wa nne wa dola, lakini tunategemewa na wananchi. Wananchi sasa waweze kupata mrejesho wa yale ambayo serikali huku imekuwa ikiyafanya, wa yale ambayo taasisi za umma, halmashauri, wizara ambazo zinaaminiwa zinafanya, lakini kuna mapungufu ambayo yanaibuka, lakini wakati mwingine tunayakalia kimya kwa sababu hatujui ni namna gani tunaweza kwenda tukatafuta habari.
Ya kama waandishi wa habari yatatusaidia kwanza kuona uelekeo wa nchi yetu kuhusu masuala ya uchumi namna yanavyokwenda, kwa sababu waandishi wanaibuka kila siku. Kwa hiyo lazima tupate mafunzo ya mara kwa mara kujua ni namna gani ofisi ya ukaguzi inavyofanya kazi, na waandishi wa habari atawasaidia pia kufahamu ukaguzi unavyofanyika kwenye ofisi zao za mikoa.
Hadi sasa mikoa 21 nchini Tanzania imenufaika na mafunzo hayo, huku sasa Waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro wakiungana na wenzao kupata mafunzo maalumu yanayolenga kuwajengea uelewa wa dhana ya ukaguzi wa serikali, aina ya ukaguzi pamoja na mbinu sahihi za kusoma na kutafsiri ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali.